Bongo Trendy TV.
Tuko na Cheed. Inakuwaje mzee?
Poa sana kwaje bro?
Kama kawa.
Poa sana.
Kuna mtu alikucomment kwenye page yako akakuita fundi, nikasema Cheed na ndugu yake huenda kugombania jina bwana. Hatumjui fundi nani.
Mtu yoyote anayefanya mziki vizuri, mtu yoyote anayefanya mziki kwenye misingi, mtu yoyote anayefanya mziki kwa kuujua, huyo ni fundi. Yeah. Yupo mcheza mpira ambaye hafahamiki, yupo ambaye anafahamika, lakini hata yule anayefahamika anajua kwamba yule asiyefahamika ni fundi. Umeelewa? Hatuwezi kugombania jina hivyo, umeelewa? Lakini mtu akisema fundi anamaanisha kwamba anajaribu kusikiza mziki wako na kuelewa kwamba huyu anafanya nini. Yeah.
Ndoa ni project kali sana ndoa. Mimi nimeipenda. Hata Wandia nilipenda, Final nilipenda. Ila ndoa ni ngoma kali kwangu mimi.
Zidiana.
Yeah. Nafikiri comments pia ulipata nyingi kwenye ndoa.
Yani
Comments zilikuwa nyingi sana kwenye ndoa.
yeah, watu walipenda zaidi ndoa. Yeah.
Kuna kipindi mlihusishwa na kutoka Konde Gang na hamkubahatika kuongea chochote kitu. Ilikuwa vipi ile situation?
Sisi tuna maadui wengi. Unajua, ngoja nikwambie. Wakati sisi tunatoka Kings tulikuwa tumeshatengeneza uadui na watu, umenielewa? Tumekuja Konde Gang, Konde Gang hivyo hivyo, CEO mwenyewe alitoka sehemu, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa watu wanapenda sana kuattack. Tena watu ambao unajua kabisa wana watu wengi nyuma yao, lakini wana attack sana, umenielewa? Mimi hainiumizi sana kwa sababu mtu anaweza tu kuongea vile anavyojisikia, umenielewa? Wamekuwa ni watu ambao wanatuataki mara sio moja wala mbili, umenielewa? Lakini mimi ndio najua naelekea wapi, mimi ndio najua kila kitu. Na kuhusiana na kutoka Konde Gang, iko kitu hakipo na sidhani kama kitakuja kutokea.
Maneno ya tulikuwa tuyahifadhi Cheed,
Ya hifadhi kakangu, trust me, ya hifadhi
kwamba hatuwezi kutoka Konde Gang
ever ever bro, kabisa kabisa, yeah.
katika maisha yetu. Sawa, tumemwona aliyekuwa mwanafamilia Country Boy ametoka. Ni biashara tu au sio? Inakuwaje kwa kweli unasema kwamba huwezi kutoka?
I know, yani kutoka kwa mtu unajua Country Boy contract yake ilikuwa imekwisha, umeelewa? Mimi contract yangu bado inafanya kazi, iko updated bado, umenielewa? Na sijaona sababu ya mimi sasa hivi kusema natoka Konde Gang, umenielewa? Kwa sababu kuna kila kitu ambacho nilikuwa nakiwishi sasa nakipata, umenielewa? Nafanya mziki wangu na so far ile kasi ambayo nilikuwa naitarajia kuifanya katika game yangu naiona, umeona, na bado kuna vitu vikubwa na vizuri vinakuja. Yeah. Yeah.
Sawa. Ukaribu wako na Ali vipi?
Hatuna tatizo.
Tunasemea ile kikazi ni kakako au sio? Kama unavyomtumia ngoma labda Konde, kwa sababu ni bosi wako, atakupa ushauri. Ngoma zinapotoka, usije kujaribu kumtumia Ali kusikiliza.
Hapana, sijawahi kumtumia Ali.
Kuna swali ambayo ipo kwamba Ali amewablock. Ni kweli?
Mimi hajani block. Hajani block. Yeah. Hatuwasiliani, hatuna nini wala ni, lakini hajani block. Unajua hata ukiblokiwa Insta sehemu zingine unakuwa unajua nimeblokiwa, lakini sijablokiwa.
Wanasema miongoni mwa pigo ambalo Ali alilipata ni baada ya kutoka wewe, kwa sababu inasemekana kwamba kwako aliinvest sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anaamini kwamba kuna kitu ndani yako kitafika,
Na msanii Harmonize sasa amefika pia kwenye backstage ambayo wapo wasanii.
ila vipi katika hili?
I say ni mapenzi tu, unanielewa? Ali alikuwa na mapenzi sana na mimi, umenielewa? Sisi wote alikuwa na mapenzi na sisi wote, umenielewa? Unajua stories zingine zinatengenezwa na watu, lakini Ali tuko sawa, ana normally to bless wadogo zake tukaweza kutoka, lakini hapakuwa na tatizo lolote. Yeah.
Lakini ni kweli investment kubwa ilikuwa ni kwako wewe. And you know that.
Wewe umesikia wapi?
People they say hivyo bwana, watu wanasema hivyo na kweli walikuwa naona.
Watu wanasema hawajui kitu chochote. Umeelewa? Mimi nilikuwa tu kipenzi, lakini sio kama mambo mengine ambayo watu wanayasema. Yeah.
Ulikuwa tu kipenzi cha Ali. Okay, sawa, tugusie hapo hapo. Comment ziko nyingi. Zile namba za YouTube kuna namna zinakuvunja nguvu yote. Mtu hivi na hivi.
Hazinivunji nguvu kwa sababu bado nawaahidi kuwafanyia vitu vizuri ambavyo vitawafanya watarudi tena. Umeelewa? Lakini hazinivunji nguvu wala nini yani. Yeah.
Speak about Kili umetoka naye Konde Gang, lakini Kili namba zake kidogo zimekuwa kubwa.
Zinasogea.
Zinasogea tuseme. Hii kibinadamu kuna ile jealous, wivu. Inakaje kwa?
Kuna vitu ambavyo naweza kusema, unajua Kili ametoa project na Harmonize, umeelewa? Pia ile ilikwenda ika boost, unanielewa? Japo mimi pia nina kazi zaidi ya moja na Harmonize, umeelewa? Hivi karibuni watu wasubiri EP yangu itakuwa kubwa sana na natumai kabisa utaona namba zitakavyosoma mzee. Yeah.
Sawa. EP yako inatoka lini EP yako wewe kama wewe?
Hivi karibuni, hivi karibuni. Huku Konde Gang hakuna muda wa kusubiri bro. Hamna.
Jamaa siara.
Walai tena.
Tuna muda wa kusubiri.
Hakuna huo muda.
Kabisa kabisa. Hivi
Unaweza ukashangaa mambo ya Konde Gang hapa, show imeisha, kesho tuna launch nini? EP. Yeah.
mkataba wako vipi? Maana mkataba imekuwa ni kilio kwa wasanii. Hasa pale ambapo wanapohitaji ku terminate mkataba. Kwa mkataba vipi?
Kiukweli mkataba wangu bwana, nashukuru Mungu ni mkataba ambao mzuri, umeelewa, na nimefurahi kufanya kazi na contract. Contract inakuwa inanitetea, contract inakuwa inanilinda, umeelewa? So nashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia Cheed, kitu gani ambacho unakiogopa ukitoa teknolojia na Mungu?
Kitu ambacho nakiogopa ukiondoa?
Ukitoa Mungu na teknolojia.
Kitu ambacho nakiogopa? Kitu ambacho nakiogopa labda mama yangu mzazi na baba yangu basi.
Sema tumehifadhi maneno yako bwana.
Ya hifadhi kakangu. Ya hifadhi. Labda nikiondoka Konde Gang nitaacha mziki. Yeah. Sijafikiria kwa sababu kuna kila kitu ambacho mimi nilikuwa na kiwishi, umenielewa? Unajua katika mziki tunafanya mziki, tunataka ndoto zetu zifike sehemu, umenielewa? Kwa hiyo yani sijawahi kujutia wala kufikiria kuondoka Konde Gang. Yeah.
Mimi nakushukuru. Sema swali la mwisho. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanasikizaga ngoma za WCB.
Wanasikilizaga ngoma za W
Ngoma za kutoka record label kama WCB. Kimziki ile unasikizaga ngoma zao?
sometimes, yeah.
Taja ngoma yako ambayo unakubali kutoka upande ule.
Ngoma ambao ngoma zipo za Zuchu, za Mbosso. Ngoma kali sana.
Your favorite, ngoma gani ya Zuchu ambayo unaikubali sana?
Anazo ngoma nyingi sana ambazo mimi nazikubali kwa sababu anafanya mahadhi ya pwani, so ananikosha. Nasikizaga nyimbo zake almost kama zote hivi, nzuri sana. Yeah.
Mbosso naye yote ambayo unaikubali?
Mbosso same tu na Zuchu yani.
Bongo Trendy TV.